Mimi Salum Mohamed Kisai niliyeteuliwa kuwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, halmashauri ya wilaya ya Uyui, jimbo la Uyui, nathibitisha kwamba sitatoa siri yoyote kwa mtu yeyote kuhusiana na jambo lolote nitakalolijua au nitakaloliona kutokana na kuteuliwa kwangu.
Ikiwa ni maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, watendaji 60 wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kutoka katika kata zilizopo majimbo ya Uyui na Igalula mkoani Tabora wameapishwa rasmi na kuanza mafunzo ya kuwajengea uwezo kuhusu usimamizi wa uchaguzi.
Nisaidie.
Watendaji hao ambao watatekeleza majukumu ya usimamizi ngazi ya kata wamekula kiapo cha kutunza siri za kazi na kuachana na wanachama wa vyama vya siasa, hatua inayolenga kuhakikisha kuwa wanatekeleza kazi yao kwa weledi na bila upendeleo.
Someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za ufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Namba 2, vishirikisheni vyama vya siasa vyote vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya kikatiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume.
Mafunzo haya yanalenga kuandaa kwa kina kuhusu taratibu za uchaguzi, utatuzi wa changamoto zinazoweza kujitokeza, pamoja na namna ya kushughulikia malalamiko kutoka kwa wadau wa kisiasa.
Kwa kweli mafunzo tumeyapokea na tunaahidi kwamba tutaenda kutekeleza kanuni na taratibu na yale mambo ya msingi ambayo ametuelekeza kwenda kuyatekeleza mgeni rasmi.
Kama tunavyoona, tume yetu ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, imetoa maelekezo, lakini pia ili kuepuka malalamiko ni kujikita tu katika kusimamia sheria, kanuni na taratibu pamoja na miongozo ambayo inasimamia utekelezaji wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025.
Wakati hayo yakiendelea, hapa mkoani Tabora umeshuhudiwa mvutano mkali wa wagombea ngazi ya udiwani na ubunge katika maeneo ya kata mbalimbali jimbo la Tabora mjini.
Maana hajarudi jina lake, usiingizie mjumbe ambaye sio. Babu kaa pembeni. Kaa pembeni babu. Unashikwa tu, kaa pembeni babu. Usiingilie shughuli za watu. Kaa pembeni, wewe unaingiaje hujaitwa jina Abdul? Wewe.
Ni changamoto tu za hapa za pale za utendaji wa kazi. Baadhi ya watu walikuwa wamekuja lakini sio ujumbe halali wa kupiga kura za maoni. Kwa kutokufahamu vile, basi viongozi wamepambana, wameweka sana, wamewaelewesha kama hawataki kupiga kura basi wamewatoa, utaratibu mwingine ukafuata, mpaka sasa zoezi la kupiga kura linaendelea.
Na hiki ndicho kilichofuata.
Namtangaza mshindi wa kata ya Gongoni kwenye kura za maoni ni ndugu Kesi Sharifu Abdurahmani. Lakini kwenye ubunge katika kituo hiki cha kata ya Gongoni ninamtangaza mshindi Shabani Zuberi Mlutu kwa kupata kura 97.
INEC imekuwa ikiendelea na hatua mbalimbali za maandalizi ya uchaguzi, ikiwemo kuimarisha uwezo wa watendaji wake wa ngazi zote ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa usawa na kuleta mshikamano wa kitaifa. Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia fuatilie katika mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram kwa kuandika habarileo_tz. Hapo pia unaweza ukatufollow, kwa comment na kulike.